Penda.
Vibaya mno.
Kweli.
Sana.
Nashukuru sana. Nikwambie kitu. Hivi unajua kwa nakupenda sana? Ah, nakupenda sana mme wangu. Hivi unavyonifanyia? Ah, ni vitu adimu sana kuvipata.
Mke wangu usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Hivi ni vitu vidogo vidogo. Unajua sie wanaume wa pwani tunajua mahaba. Pwani mahaba ndipo yalipozaliwa. Hapa ninachojutia ni kwamba nimekosa maji ya moto. Sasa hapa mke wangu, kuna vitu navitaka ukipita pita masokoni huko naomba uvikumbuke. Nataka kungumanga, nataka lile jiwe la kusugulia miguu, alafu nataka na usinga niwe na kusinga mwenyewe.
Nitavinunua mme wangu, wala usijali. Sasa nikwambie kitu. Yaani mimi nimepitia maisha mengi mazuri na mabaya. Kwenye mapenzi nimepata tabu sana. Katika hasa wanaume nyinyi. Ah, yaani mimi nishatembea, nishapata wanaume wengi, watu wazima wenzangu kama mimi, vijana kama nyinyi, nimeshapata wengi, lakini wengi ni wasumbufu kwenye mapenzi. Yaani nimetaabika sana kwenye mapenzi.
Wewe yani usiwe na tabu yoyote yani. Amini tu furaha ipo mikononi mwako. Furaha ipo mikononi mwako.
Ni kuahidi kitu.
Naam.
Yaani kama utaweza kutulia na mimi, utanifanyia kama hivi unavyonifanyia kila siku, mapenzi unayonipa, nitakufanyia kitu mpaka utashangaa.
Sasa mbona mke wangu mimi ndo kwanza nimeanza ngoja nikupe pina unakaa unatoka jasho.
Jamani, basi basi basi. Kwa unapata tabu hiyo jamani, wakati feni ipo eh?
Usichokijua mke wangu mimi analog.
Eh.
Hayo mambo ya feni digitali, hata madereva wanajua kuna manyu na automatic. Mimi ni manyu. Na mke wangu mwenzi hapa kila nikikaa
Eh.
namuomba Mungu figo yako ifeli, alafu mie nikutolee figo moja.
Eh. Inshallah. Basi mimi nakwambia hivi, na mimi wewe unavyoniona hapa, natamani wewe figo ifeli nikutolee figo nikuwekee wewe mpenzi wangu.
Mashallah. Basi sisi tunataka hapa Tanzania mpaka wananchi watuite Jack na Rose. Tupande meli, meli ipate ajali tufe pamoja kwenye bahari.
Ah. Wow.
Shuga sukari nampatia sukari. Shuga sukari. Sukari. Shuga sukari. Sukari. Shuga sukari.
Mume wangu.
Mke wangu.
Vipi? Vipi?
Safi.
Hizo nguo za nini?
Hapa najiandaa kuzifua, nikaona zisije zikawa nyingi zikanipa shida bure. Ulivyozivua tu jana nikasema leo nzifue.
Hapana bwana. Mimi huwa sio hivyo, nataka hizi nguo ziwe nyingi. Zikishakuwa nyingi tunamtafuta dobi, anafua, ananyosha, analeta. Kazi yote ya nini? Eh, wala usipate tabu, achana na hizo nguo.
Hapana. Hapana.
Ndio kazi zake dobi jamani, mume wangu shida nini? Eh?
Yaani mke wangu mie mwenzako, shughuli ninazozipenda ni hizi za kufanya kazi za nyumbani. Nikifanya kazi hizi mie na enjoy. Yaani nikifagia na enjoy, nikitandika kitanda na enjoy, nikiwa naosha vyombo na enjoy. Alafu hakuna kazi ninayoipenda kama kudekideki humo ndani na nini. Kwani mimi nina kazi gani jamani mpaka upeleke nguo kwa dobi mke wangu? Alafu hizi mambo za kupeleka nguo kwa dobi ni kupeleka utu wetu nje. Nguo muda mwingine zinakuwaga zina makando kando. Yale makando kando dobi akayaona.
Una mambo wewe. Haya bwana, kama umelizika mwenyewe acha tufue, haina shida.
Mimi sio sharobaro. Mie ni mtu wa kazi, mguu wa shingo, mguu wa roho, napiga kazi kazi kweli kweli mke wangu. Wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo mimi yale mambo sijui ya utuzi utuzi, mambo ya kusema kazi hizi za kike hapana. Mie kazi zote nafanya. Alafu sikuja kukukomoa. Mimi hapa nimekuja kufanya kazi. Nimekuja kukusaidia. Unatakiwa ufurahie uwepo wangu katika jumba lako.
Basi sawa, kama mwenyewe umeamua haina shida.
Sema nini mke wangu?
Eh.
Kuna kitu nataka kukwambia lakini kama naogopa.
Sasa unanioneaje aibu mimi kweli? Kwa nini unanionea aibu? Sema shida yako nini?
Ngoja niangalie huko alafu nakwambia.
Hebu naomba uniangalie. Niangalie, hebu niangalie uniambie. Nini?
Nilikuwa nataka untekenye tu kidogo.
Hivi.
Jamani, hadi na enjoy raha.
Basi.
Utamu utamu.
Haya basi acha mimi niende kule chumbani kwenye ile stuli ndogo. Kuna pesa nimekuachia, ni shida ndogo ndogo, basi acha bwana nini hapo? Ah, wewe nawe una mambo sana. Acha mimi niende zangu.
Samani mama, mke wangu. Samani. Mlango wa dereva uko huko huko unafuata nini?
Aha. Yaani jana Wakati nimerudi nilikuwa naona itaili kidogo kama ilikuwa inasumbua, ndo nikuja kuikagua, lakini naona haina shida.
Samahani.
Ah, basi haya usijali.
Haya.
Ngoja mimi nitoke.
Haya, ngoja nitoe nguo asije ukanigonga bure.
Una mambo wewe.
Tena kelele ya kwanza kwa mke yake.
Wewe.
Jamani, limama linanitakua ile.
Haya, bye.
Haya mke wangu. Mbona watajuta? Ninavyopenda kulelewa.
Tulia. Tulia. Acha utang'oa. Ndio maana mvua imenyesha leo. Hivi wewe ulishafanya kazi melini eh? Maana kwenye hicho kifungo hiyo ni nini? Sio nanga hiyo au bismini huyo?
Nanga.
Ina maana we ni baharia?
Mie baharia nishafanya sana kazi kwenye meli.
Ah, we baharia. Kwa michezo ya hatari yote unaijua.
Vibaya mno, yani mimi untishi kitu.
Ushafanya uuni, ushafanyiwa uuni.
Nishafanywa uhuni na nishafanya. Nimefanya vyote, vurugu zote nimezifanya.
Aise, ndo alivyo mabaharia wengi. Ndo ilivyo. Najua stori nyingi sana za mabaharia na kinachotokea baharini. Hasa nyakati za usiku, alafu meli ikiwa katikati ya bahari huoni nyumba. Kuna vitu vichafu sana vinatokea.
Kama nimekuelewa tofauti.
Wewe umeelewaje?
Si uhuni kwamba watu wameniibia na mimi kuiba.
Sasa kukaba mtu uuni wewe naye? Kukaba mtu tangu lini ukawa uuni? Hivyo si vitendo tu vya kawaida vya vinavyo nani vinafosiwa fosiwa na njaa. Njaa ikizidi ndo mtu unajikuta nafsi inaenda kukaba, ina nini, inakutamanisha vitu kama huo. Sio uuni, kawaida tu njaa ikizidi. Uuni unatokea baharini kwa mabaharia.
No, wisikie wewe. Sio uhuni huo. Mie uhuni huo sijawahi kufanyiwa wala kumfanyia mtu, najielewa.
Umefanya wewe.
Usinilazimishe wewe.
Wewe unaonekana kabisa umefanya.
Usiniambie mambo ya upuzi upuzi.
Kwani hilo jambo la hiari wewe, hiyo lazima. Umebimbilika sana kwenye maji bwana wewe.
Uhuni huo na mie mbali. Mbali kabisa.
Lakini ni baharia.
Baharia lakini sijafanyiwa uhuni.
Haiwezekani sasa ukiwa baharia lazima ukutane na hivyo vitu. Alafu sio kwamba ni hiari.
Dereva mie.
Vyovyote utakavyokuwa.
Sijafanya kazi kwenye meli.
Wewe umefanya kazi kwenye meli wewe, usichomoe goli.
Sijafanya. Wewe sijafanya.
Umefanya kazi kwenye meli.
Na kupiga na kikapu sasa hivi. Sijafanya kazi kwenye meli.
Hem, tuachane na hayo ndugu yangu. Tuje kwenye pointi ya msingi. Mvua imenyesha. Na ile mvua kunyesha nilistaajabu. Nimestaajabu zaidi ulivyokuja wewe. Nikajua kabisa kumbe ile mvua ni utangulizi wa ujio wako kutokana na ulitupa jongoo na mti wake. Hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na nukuu, ishini kwa ujamaa na kujitegemea. Aliwahi kusema kitu kama hicho. Sasa wewe ndugu yangu, naona kama tangu uame hapa huna tena habari napo, huna tena mpango na mimi. Kumbuka tulikuwa tunaishi kama ndugu, sisi ni zaidi ya marafiki, zaidi ya ndugu. Tulikuwa tunaishi vizuri, hujawahi kunikwaza, sijawahi kukukwaza, hatukuwahi kukwazana, tulipendana kweli. Na hiyo issue ambayo umeipata wewe kwenda huko kuishi na wewe mwanamke ni mission. Ni mission maalum, na tulikubaliana hapa. Nikakupa na jina, nikakwambia ndugu yangu unaenda huko wewe ni kama sex machine. Ulete impact zaidi ya Akudo hapa. Nikakwambia kabisa hapa nyumbani mimi nitafurahi kama ukitengeneza swimming pool ili tuweze kupata sehemu ya kufugia samaki. Vyote hivi tulizungumza na ulikubali vizuri. Hasa nashangaa miaka inaenda ndugu yangu, muda unakatika, sioni matumaini yoyote. Na kuja kwako ndo inakuja na mvua.
Yaani usichojua kule mimi niko busy, nimetingwa. Kazi nyingi. Yaani hapa yenyewe kuna nguo za jana hazijafuliwa, alafu kuna zile nilizofua asubuhi nataka nikazipige pasi, alafu baadaye hapo nikatandike kitanda. Leo nina shughuli ya kudeki leo na kufyagilia fyagilia vitu vya mule ndani. Kwa niko busy vibaya mno. Hapa yenyewe na haraka na haraka, naondoka muda sio mrefu. Lakini mimi plani za kurudi hapa ziko vile vile, ni baada ya mwaka mmoja nitakuwa tayari nisharudi. Alafu nikirudi tunafanya hayo mabadiliko ya kupiga rangi nyumba, kutengeneza sehemu nyingine na vitu vingine pamoja na fenicha za ndani na vitu vizuri vizuri. Kule sasa hivi ninachokifanya na behave.
Bievu.
Behave ni nini?
Behave. Behave ni upendo. Upendo, yani kule nipo kwenye upendo wa hali ya juu, mapenzi yaliyotaradadi. Kumpenda sana kwa Kiingereza ndo kunaitwa behave.
Kwa hiyo wewe unapika, unafua, unaenda sokoni, unafanya usafi wa nyumbani. Ah, sasa wewe huwezi ukawa sexy machine tena. Wewe unakuwa washing machine.
Sasa usichoelewa yule tajiri. Lazima mimi nijipendekeze pendekeze, hasa mimi kule nitakuwa na kauli gani?
Sasa kama issue ni kutaka kujipendekeza, zidisha.
Sasa si ndo napiga kazi zote.
Unasimama na kucha.
Nasimamia. Nasimamia mie kucha. Unafikiria kule mie mpaka rangi, miradi yote naisimamia. Tuachane na hayo mwenzangu, nachelewa sokoni nawe.
Wewe unaniahidi nini?
Mapenzi tu.
Yaani unaniahidi mimi nini? Mimi ujue.
Mawazo ameenda mbali, mke wangu anapenda kweli kuniuliza hilo swali.
Aha.
Waga ananiuliza mme wangu unaniahidi nini? Sasa mie najibugi mapenzi tu ya dhati. Wewe sina kuahidi kwenda kufusi alafu tunakuja kubadilisha maisha, mambo ya mabiashara na vitu vingine.
Sawa, jitahidi basi.
Sawa. We.
Maana kuna vitu vingine nitakuelezea baadaye.
Basi acha niwahi mwenzangu, naenda kuchukua samaki wa mchuzi. Alafu nije nimpikie na wali. Yaani wale samaki wale na wakausha, samaki wa kuoka. Nikishawakausha alafu natengeneza rosti la mchuzi pembeni. Namwekea na maji ya kunawa ya moto na sanitizer. Wewe tutawasiliana. Umenielewa eh? Tunawasiliana ndugu yangu, sijali. Sawa baba eh?
Unaenda kupika.
Nenda kupika shogangu.
Kwa hiyo unanunua giligilani ya mdalasini. Mwamba anadhari kweli huyu. Yaani mijanamke yenye miela, alafu mijanamke mieupe inampenda yeye. Kwa nini siwe kwangu? Mimi nina kasoro gani? Mimi mbona fresh tu. Ah. Sijui nifanyeje? Au huku kuna vitu anafanya huyu. Huyu anaonekana anapiga sana nyungu huyu eh. Na kwa nini hataki kunipa hiyo siri na mimi? Imeandikwa kizuri kula na nduguye, kwa nini anishirikishi? Baridi.
Mambo Mkojani. Mkojani nakusalimia.
Poa poa. Muda.
Bas, Mkojani samahani. Unakumbuka kipindi kile ulichokuwa unanitongoza, unasema unanipenda, unanitaka kimapenzi, afu nikaa nakwambia subiri nitakupa jibu lako. Kwa hiyo leo ndo nimekuja kukuambia kuwa nimekukubali na kupenda pia.
No, mimi sasa hivi muda ushapita, hayo mambo ya zamani hayo. Hiyo kunipenda hiyo kunipenda pia. Mimi sasa hivi wala sikupendi. Hayo ni mambo ya zamani. Wewe sikia nikwambie bwana wewe. Mie niko na vitu vingi, alafu hapa unavyoniona nenda zangu sokoni kununua vitu vya nyumbani, mke wangu leo anataka nimpikie makange. Sasa tena ukianza kuniletea mambo ya utoto utoto, achana nayo hayo. Mie mme wa mtu kabisa.
Mkojani, lakini mimi nakupenda kutoka moyoni kweli, niko serious, nakupenda kutoka moyoni, nimekukubali lile ombi lako.
Mie sikupendi kutoka kokote moyoni mbali. Nsiudanganye moyo wangu, hakuna kiungo changu chochote kinachokupenda wewe. Alafu ukiendelea kunitamkia hayo maneno, nitakachokifanya nitakupeleka mahakamani, mahakama kuu. Takufungulia mashtaka kabisa, ufungwe. Ni kosa la jinai kumtongoza mtu kama hataki, alafu wewe bado unamsumbua sumbua. Ni kosa kama la ubakaji hilo.
Mkojani.
Alafu mimi mke wangu ana hela, umepata taarifa? Taarifa mnazo eh? Kwa mke wangu ana hela eh. Kwa hiyo sasa mnaanza kuleta leta shobo hivyo. Unafikiria mke wangu atoke huko apite hapa nikute barabarani naongea naye sungura tope?
Mkojani, mimi nimekubali lile ombi lako.
Aise, unanielewa unielewi? Ng'ombe usinizoee, maaluni mkubwa shubastet, unanizoea zoea. Kaa mbali na uhensamu wangu, usitake kuharibu maisha yangu. Katafuta watoto wenzio wa mitaani huko, kawaambie huo utoto wenu, mkatafute viloji vya shilingi 10,000 10,000 mkalale. Lakini sio mie, mme wa mtu, husband material.
Mkojani, mimi nakupenda Mkojani.
We wapi hapa pana genge zuri, kuna hoho za leo leo, nitaka nikachukue hoho na karoti.
Mkojani.
Sasa unaelewa? We wapi wana mchicha wa leo leo?
Mkojani.
Wewe usinizoee.
Wangu.
Be mume wangu.
Ah, tayari nishatandika kitanda. Tayari nishaoga.
Mume wangu.
Haya mke wangu.
Acha mimi niende, tutaonana.
Haya, haya.
Sijali baby. Wakupika wewe unatisha.
Eti unibusu leo.
Basi jamani.
Iyo.
Baadaye.
Haya.
Kuma mgambo akalinde songo songo.
Haya, nilikuwa na shida.
Ah, kwa hiyo sasa hivi hauna.
Haya, na shida.
Aina gani ya shida?
Samahani, nilikuwa nakuomba hivi. We Mkojani ni rafiki yako.
Inahusiana nini na shida yako?
Nilikuwa nakuomba, unakumbuka kuna kipindi Mkojani alikuwa ananitongozaga, alikuwa ananitaka mimi kimapenzi. Sasa mimi nilikuwa nimekuja hapa nikwambie kuwa nimemkubali. Kwa hiyo naomba ukamwambie kuwa mimi nimemkubali na ninampenda kutoka moyoni. Naomba ukamwambie hilo Mkojani.
Mpaka mlango umejifungua bila kwenda hospitali. Wewe akili huna wewe.
Sasa mbona unanicheka?
Wewe performance yako ndogo hiyo. Performance yako kiingilio cha laki VVVIP. Hey. Wewe chizi sana hizi. Mama. I say. This is wonderful. Wonderful. Sikia nikwambie kitu kimoja ambacho wanawake wengi sana nyinyi hamkijui, ama kwa makusudi au kwa bahati mbaya hamna elimu hiyo. Iko hivi, mwanaume anapojidhatiti kukufuata na kukutongoza, ujue anakumudu. Mwanaume aweza akamfuata asiyemudu. Yaani anakuona kabisa wewe matawi ya juu afu aje akutongoza. Anataka nini zaidi ya kuveshwa kanzu? Kwa hiyo yule mpaka amefikia hatua ya kukufuata wewe na kukuambia yale aliyokuambia, manake alikupenda na kaona kabisa anakumudu kivyovyote. Shanielewa vizuri sijui. Wewe ukamjibu yale majibu yako ya kifedhuli unayoyajua wewe. Basi yakamuuma kwa kipindi fulani, maumivu yakaisha, maumivu yamemwacha. Sasa hivi yule mwenzako ni next level. Anakaa na kina Adam Juma. Yule alikuwa anakufuata wewe kwa sababu kipindi kile ulikuwa level yake, sasa hivi kaama. Kaama sasa hivi mwenzio anadili na wale wanaowafundisha mamisi wale. Ndio anadili nao. Sasa wewe fikiria mtu anadili na walimu wa mamisi. Atakutaka wewe? Atakutaka wewe? Boko kanyimwa sura kapewa mgongo. Hawezi tena kukutaka wewe. Kwa hiyo angalia tu mambo mengine, angalia kama kuna ustaarabu mwingine ufanye.
Naomba basi ukamwambie kuwa nimemkubali. Sasa hivi mimi nampenda.
Sasa wewe sikiliza. Kwani hivyo vitu si ulitakiwa umwambie yeye mwenyewe mpaka uniambie mimi? Namba yake ya simu una? Una namba yake ya simu? Una? Mfuate mwenyewe muelezee, sio mpaka unifuate. Namba yenyewe ngeni. Na mimi nilivyokuwa na vimeo vingi masala kupigwa na namba ngeni mimi hivi hata sipendi. Na ni wale wale watu ninaowakwepaga kupokea simu zao. Utakuta unapokea tu, kwa nini upokee simu yangu? Mbona hiyo umepokea? Deni langu lini? Sasa sijui atakuwa mangi huyu. Sijui atakuwa yule bwege bwege wa Kipemba pale. Mtu shambadilishia njia, hata somi mchezo kwamba unakwepa kumlipa bado anasumbua sumbua kwenye simu. Hapo kikawaida mtu akikupigia kama hivi upokee, si akaushe mtu jitu linapiga hii simu haipokea leo bado linakomaa kupiga. Lakini hii itakuwa sio ya kesi 04 hii mwisho hii. Mungu nisaidie, napokea hii simu mimi. Sauti. Halo, sauti ya kike. Ndo mimi. Ah, sawa.
Nije wapi madamu wangu? Kuna safari nilikuwa naenda lakini sio issue. Naweza nikaja hapo nikakusikiliza alafu nikaendelea na safari zangu zingine. Sawa. Haya, nafika muda sio mrefu hapo. Madam Jemima. Ah! Mungu sije ukasikia kilio changu. Jamani, dada jamani tajiri huyu. Siji ndo nitaka ntunuku. Aisee, hapa kama ningesema ningekuwa nimeenda kwa mganga ningempa sifa za bure mganga, kumbe ya mambo yanaenda kwa foleni tu. Ah! Akintunuku mimi nakuwa nimetoa draw na mwana Mkojani. Wewe Mkojani akinitambia hiki na mimi namtambia hiki. Akisema huko wale kuku mimi nakula huku bata. Akisema huko wale bata huko sisi tunachinja mbuzi, yani tunakuwa tunatambia na kibosi yani. Tunakuwa tunakaa kwenye mijumba ya kifahari. Mjumba wa kifahari anaslaidisha madirisha ya vioo na mimi naslaidisha madirisha ya vioo, chini tunatembelea marumaru. Yeye ana mama, mimi na mdada. Ah! Sema yeye ndo kama mama lake, yeye ndo kama ile iliyoimbwaga kwenye muziki wa Baba Levo ile shangazi kakata shanga miuno. Ah, huyu inatakiwa ni mwai bwana laya mchuzi unyweke ukiwa moto, ukipoa utajiuliza oh, mbwa wenyewe alikuwa anatema udenda.
Na
Hiyo kumbe nioni. Nakusikiliza.
sawa. Mimi nimekuita hapa Ding'oka, nilikuwa na maongezi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa na maongezi kidogo, na shida yangu nilikuwa nahitaji kuonana sana na Mkojani. Nimeona nikutumie wewe niweze kumpata Mkojani kwa urahisi.
Mtu una shida na Mkojani. Mkojani ungemtafuta yeye, mimi si una shida na nini? Kwa nini Mkojani kama una shida na yeye namba yake hauna? Mtafute muongee wenyewe, mimi vinanihusu nini? Au mnaniona mimi joka la maonyesho, muungano kacha tupu. Nang'ata kama kawaida.
Ading'oka.
Mimi mwenyewe jando.
Ading'oka
Nanili mkapika shaba ngapi? Eti nani? Eti shaba nani? Au unihitaji tena mimi tena kwa hiyo hapo. Kwa hiyo una shida na yeye.
sana.
Kwa hiyo mimi tena hapo sihusiki nao.
Hapana, mimi na maongezi naye yeye tena ni muhimu, na endapo utaweza kunipatia Mkojani kwa urahisi, na kuahidi nitakutafutia zawadi nono sana.
Ah,
Tena zawadi ambayo utaenjoy.
zawadi gani?
Zawadi ni surprise, kwa hiyo siwezi kukuambia nitakupa kitu fulani.
Nzuri.
Nono mno.
Ah. Limeisha.
Nashukuru.
Limeisha. Basi sawa.
Subiri kidogo. Nataka nikupatie hii change. Nafikiri itakusaidia hapo kwa matumizi madogo madogo, upate kununua vocha, at least upate hata usafiri hapo kufikisha nyumbani, hata bajaji.
Hiyo unanigaia mimi yote hii? Hii 35 hii.
Haitoshi nikuongeze?
Hamna, inatosha.
Jitahidi kwenye hilo, sawa?
Kwa hiyo shida yako ni Mkojani.
Na namuhitaji Mkojani kwa gharama yoyote ile.
Haya, ila hata mimi hapa mimi mwenyewe mimi sasa sterlingi wa Kihindi ule katika yaya. Niko vizuri.
Sawa, najua, ndio maana najua uko vizuri na ndio maana nimekutumia wewe.
Afu mimi nimefanyiwa polini.
Okay.
Jando la babu. Basi sawa. Swala lako limeisha.
Nitashukuru sana. Jitahidi eh?
Acha nikushughulikie.
Nitashukuru.
Haya.
Kweli? Hebu apia tena. Kweli hapo umempatia hiyo nzuri hiyo.
Sasa mimi nakaa kigonjwa.
Mimi ndo Ading'oka. Mkulu wa wakulu, mkulumile miyangu dinyenyenza nsasabwe nsasabwe kulila kulonda kuvila kulonda samda yenye tojo.
We. Tupigilia maisha, I love you baby.
Hatari.
I see. Kwa sababu unajua vitu vingine vinakuwa vya ajabu sana. Yule demi akanzungurusha yule, nilikuwa nampenda kweli. Nia yangu ilikuwa ni muoe, akaanza kuniletea mambo ya dharau. Wewe nadhani unajua kila kitu. Manyanyaso nini, mie sina kitu leka niona niko kwenye reli, anataka kuleta leta shubo zake za kijinga.
Hivyo mimi sio vya kunihadithia mimi muda wote si nilikuwa benchi nasoma mchezo, nimeingia dakika 85, kwa nini nisibadilishe matokeo?
Umemchamba, tuweke lugha nyepesi, chamba.
Nimemchambua kama karanga, Saida Karoli anasubiri. Nimbakishe mamangu mzazi yule.
Bwana hii.
Kai kigonjwa mimi nuksi.
We nguru.
Mimi nina sifa, unanichoma hapa nanukia mpaka mtaa wa 7.
Yaani ukiamua kunuka unanuka kweli.
Sasa mimi nina maana.
Kweli.
Sijawahi kuwa na maana tangu nizaliwe. Tangu Tanzania inapata uhuru. Tangu inaitwa Jamhuri ya Watu wa Tanganyika haijaungana na Zanzibar hapo. Askari wanavaa bukta.
Kweli.
Nimemnyonyoa nyonyo na manyoya yake.
Safi.
Bwana, mtu achane na hayo, turudi kwa New Gentleman. Madam Jemima si unamjua?
Jemima kale keupe keupe katoto kakishua kale.
Zamani alikuwaga mweusi. Alivyoanza kushika hela ndo kabadilika rangi. Yule mwanangu sijui ana jambo gani. Nimekutana naye kaniambia ana shida sana ya kuonana na wewe. Mwanangu, mtu ambiane ukweli. Ujue mimi nimefikia hatua ninakuonea maya.
Maya. Maya ni miwani.
Donge. Yaani gere. Mwanangu, mimi nakuonea gere mwanangu wewe. Nakuonea gere wewe.
Sasa wewe ulivyomuuliza ilikuwa ni shida gani? Labda kabla hujanionea gere na nini tuweze kuijua kwanza.
Yule lake rohoni kama jahazi hakuniambia. Kaniambia tu nina shida ya kuonana naye.
Yani usichokijua ni kule kunyenyekea wanawake. Sifa zangu zinaanza kuenea sasa katika mitandao ya kijamii, wakikaa kwenye vikao vyao huku zile siku za wanawake duniani nazungumziwa mie hivyo. Mara nimewafulia nguo vile ninavyoishi nao, yani kama manunu.
Kama manunu.
Mie kama manunu nikiamua.
Mwanangu, hauna dawa yote unatumia kweli wewe?
Hakuna, yani mapenzi tu na kujishusha. Kwa vile ninavyojishusha kwa watoto wa kike, ile nuru sasa inarudi kwangu.
Kizuri kula na ndugu yako, tuambiane ndugu yangu, wewe mwenyewe unajua maisha yangu, nami nipate time ya kulibutulia kombolela mwanangu yote oya oya.
Mvuto tu. Unajua mvuto tu, unajua the way nilivyoumbwa niko kama sexy love.
Kadhaa najitahidi mimi napiga t-shirt, jeans hiyo mwanangu, mithuli, mishati mikubwa, lakini unafanikiwa wewe.
Yaani kama ile ya JJ ile, yani natuliza hivi tu. Sijui umenielewa. Anyway, hizo ndo dili zangu. Sasa cha kukifanya kwa sababu kule tayari nishataitiwa. Sasa sijui nitajigawaje jamani. Uhandsome. Wewe kamwambia hivi, kwa siku mbili hizi ratiba yangu imejifunga, niko busy. Si unajua masuala ya kuandaa pale nyumbani na dili zangu zingine. Hebu nitampangia tarehe, nitamjibu nisiwe mwepesi, lazima nijibrandi. Mwambie nitajifikiria nitakapojisikia. Kuna muda lazima nivimbe bwana. Ndio wakati wangu.
Fanya uonane naye mwanangu.
Sawa.
Yaani si unajua yule ana macho fulani, macho ya panzi. Ananiangalia mimi nina shida kuonana naye. Na shida kuonana naye.
Linaongeleaga puani lile. Alafu sasa hivi wamenibadilisha jina, wananiita Sharukani wa Tanzania.
We wapige.
Waongo eh?
Maongo sio hayo, ni maongo.
Maongo yanadanganyia
Maongo yanakudanganya. Sharukani wewe?
eh?
Wapige ndugu yangu. Fanya uonane naye yule. Yule ujue ana hela. Yule ana hela sana.
Haina shida, haina shida, acha niendelee basi kujibrandi.
Mimi nimefika nyumbani kwake. Nilivyofika, kwa sababu nilienda kwa mwaliko maalum, kanialika, kanipigia simu. Uko wapi? Ading'oka uko wapi? Nakuja. Nikaenda pale. Kufika pale mwanangu kafungua mlango, ananiangalia kwa kustaajabu. Nikamwambia vipi tena, mbona umeniita afu umenigandia hivyo? Nitaka kwenda chooni.
Hii linaongelea pwani lile.
Nikakaa sijamsikia vizuri. Oh, unasemaje? Nitaka kwenda chooni. Nikamwambia sasa madam, sio nikaribishe mimi ndani, we uende huko chooni ufanye mambo yako, mimi utanikuta utanielezea ambacho umeniitia. Fanya uonane naye wewe.
Wewe sawa, we mjibu, mwambie sawa, muda wote nitakujulisha wewe hapo, alafu utampa taarifa kama niko tayari au bado. Yaani wewe usiwe na pressure, usiwe na mambo ya haraka haraka, ni vitu tu vya kupangilia.
Mtu lazima aweke oda.
Lazima wajipange foleni. Oya, acha nikafanye shughuli zangu za nyumbani.
Na vitu vyangu vingine vya kujiandaa.
Haya sawa. Poa.
Baadaye basi.
Haina noma. Dawa zitaisha nguvu tu hizo.
Kununulia kiwanja nitakununulia kiwanja. Nyumba nitakujengea. Wasiwasi wako wa nini baby? Mbona hivyo hauko sawa?
Mke wangu, nikwambie kitu.
Niambie. Niambie. Shajua. Unataka tukalale.
Nataka tukalale. Nataka tukalale. Mke wangu.
Sasa unajing'ata-ng'ata nini?
Nakuogopa tu.
Uniogope mijini. Twende huko.
Ading'oka, mbona kimya? Umekaa kimya, uniambii chochote
Nitakwambia. Sawa. Sijali, mimi nitakwambia madam.
Ading'oka,
Mkojani eh?
nimekuambia kwamba nitafutie Mkojani, namuhitaji sana, ni muhimu, nina jambo langu zito, nahitaji niongee naye kwa kipindi hiki na ni muhimu mno, narudia.
Ah. Sawa, sasa mimi nilishaongea naye, nishamwambia.
Ndio.
Nilishazungumza naye, nimemfikirishia kama lilivyo.
Ading'oka wewe, au hujamtafuta Mkojani?
Kwa nini nisifanye hivyo sasa?
Mimi jambo langu ni muhimu na nimeshakwambia ni kipindi hiki hiki nahitaji nionane naye.
Ila yeye kasema tumpe muda kidogo, anatafakari. Si unajua yeye mwanzio yule anavyojichukulia, anajiona kama serikali, anapeleka vitu vyake kiitifaki itifaki. Utasikia jambo sio jambo, itifaki imezingatiwa.
Wewe ni rafiki yake wa karibu, tena karibu sana.
Sasa
Please nakuomba, naomba yani ujitahidi kumconvince anifikie mimi kwa haraka.
ni sawa, lakini yule kumng'oa alipo pale ni mtihani, ndio maana naye mwenyewe anasubiria apate timing nzuri ili aweze kuja. Si unajua mama kama kobe yule, uweze ukamchinja kama hajatoa shingo. Sio kiwepesi wepesi, mama anakaza. Au labda useme una msiba hivi aje kukupa pole. Au useme labda unataka kumshoneshea suti aje umchukue vipimo. Au useme unataka kumnunulia viatu ili aje umpime mguu wake sasa hivi. Au labda nikamwambie labda unataka umnunulie pulneki. Au nimwambie wewe unataka kumfanya bodyguard wake aje muonane mpatane bei. Au labda wewe useme una fundi wako, fundi mwashi, yeye aje kwa ajili ya kuchukuliwa vipimo vya suti. Au labda nikamwambia unataka kumpeleka honeymoon umnunulie nguo za kuogelea bichi. Au labda nikamwambia labda wewe hapo wigi lako hilo unataka kuoshewa ndio yeye hapo aje. No. Au unataka kumnunulia elementi sasa ndio unataka kumuita aje uchukue size ya kichwa chake kwa ajili akiwa amepata element yake kwenye pikipiki anakuwa hazitumii zile zingine, anaweza akawa anachukua magonjwa ya vichwa vya watu wengine. Au labda unataka kusafiri tumwambie hivyo sasa ukamtume akakukatishe tiketi Ubungo pale. Au unataka kumwagiza labda umpe hela atume sehemu, labda unataka kununua mzigo. Au nikamwambie unataka kunanili aje kwa ajili ya kuwe kuchukua size ya kiuno. Au unataka umnunulie kizibao. Au unataka kumnunulia kofia. Au unataka kumtoa shopping ya chakula umpeleke sehemu hivi mkale mjiachie. Au unataka kumpeleka sehemu akapige mbizi labda ogelee umnunulie shumizi zile.
Hey, Ading'oka, hebu tusikilizane kwanza. Unaongea too much. Yaani iko hivi, mimi nahitaji kuonana na Mkojani tu, full stop. Hiyo au wewe ndio utajua sasa ni jinsi gani ya kumfikia Mkojani, sawa? Mimi nije nionane naye, si unanielewa? Yaani hamna kitu kingine zaidi ya au au.
Ehe, au nikamwambia unataka kumnunulia barakoa, sasa ndio unataka kumnunulia barakoa special ambayo inakuwa kwa ajili yake peke yake.
Basi na
Au labda aje na mtu wa nani wa boda boda. Au basi. Kama kufunga na mubashara. Mimi ndo nakwambia sasa.
Bwana, wewe usichoelewa. Kuna vitu vingine ni ubinadamu wa mtu. Lazima uwe na ihsani. Ulichosaidiwa lazima ifike pahala ujue wapi ulipotolewa. Siwezi kufanya huo ujinga. Kiukweli yule mke wangu nampenda na namheshimu. Siwezi kumsaliti, yani siwezi kuacha mbachao kwa msala upitao.
Baba unachelewa safari. Mimi nakwambia unachelewa safari. Nikwambie nimekutana na Madam Jemima.
Uwezi ukamini mwanamke yule na hela zake kanililia machozi hivi. Kalia. Mwanamke mzuri na mihela yake analia kwa ajili yako. Imagine.
Ndo alivyo hao.
Sio ndo alivyo mwana, yule anakupenda kweli. Yule anakupenda kweli mwanangu. Ungekuwa una hela ningesema labda amekupenda kwa sababu una hela. Lakini yule ana hela zake yeye, alafu wewe kapuku.
Ni handsome na ukapuku wangu uzuri nao.
Ndo anakupenda, ndo anakupenda. Changamkia fursa mwana. Jamani, kweli kwenye miti hamna wajenzi. Ka. Yaani jamani mimi ningepata nafasi.
Mke wangu.
Hii.
Halo. Kupika. Nimepika wali na kuku. Yule kuku nimempika na makange ya vitunguu, ila shingo liyo. Kwani wewe ushafika nyumbani?
Linaitwa likapike.
Ah, bado hujarudi, upo kazini foleni eh? Ah, usijali mke wangu, utanikuta nimejaa tele kama pishi la mchele, yani nko bulbul. Utanikuta sebreni na wewe kwenda kuangalia zile tamthilia zile za Waturuki zile eh. I love you too. Mke wangu kanipigia anataka nikute nyumbani.
Poa usiboi, nenda. Fanya mwendo basi mwanangu, wewe nishakugundua wewe pale sio kwa ajili ya issue ya mapenzi. Wewe ni houseboy. Wewe sikia mwanangu. Achana nao, achana na huyo bwana. Unachotakiwa kufanya nisikilize mimi. Nakwambia sidhani kama nitakuja kukwambia tena hii. Kutana na Madam Jemima ili mimi niwe nimeongoka. Aone nimefanya kazi yake. Mimi nataka nijivue kwenye hili swala. Kutana naye basi, msikilize, mzungumze, mimi nitoke jamani, nimechoka mimi. Ka. Kwenye wajenzi kweli hakuna miti.
Mkojani, nafikiri ulipata salamu zangu kutoka kwa rafiki yako.
Ni kweli nilipata taarifa kuwa unanihitaji.
Haswa nakuhitaji sana. Yaani na maongezi nyeti sana na wewe. Please, naomba utenge angalau muda tupate mahali pa kukaa na kuzungumza.
Kwa lini?
Mi hata leo jioni sawa tu.
Kweli au anataka kunichezea tu. Yaani ukiniambia kwa leo, yani kama nakuwa sina ratiba na kusubiria wewe. Huwezi kuniambia kwa leo, umekuja leo leo alafu leo hii tena unipeleke sehemu tukaongea. Anyway, nipate muda wa kujiandaa. Nikishamaliza kujiandaa, nipige nguo zangu pasi, tutafute sehemu nzuri, tutakaa tutaongea, usijali.
Sawa, haina shida, lakini naomba usipuuzie kwa sababu najua kwamba jimama wako anakubana. Ila naomba utenge angalau muda, manake ni muhimu sana na nimekutafuta kwa muda mrefu. Na endapo utanikubalia Mkojani, nataka nikuandalie zawadi, na zawadi nono kwa ajili yako. Please.
Uhandsome wangu. Sawa, hiyo imepita. Mimi nitakujuza na nitakufata popote ulipo, tutazungumza na kila kitu kitakuwa bulbul.
Yaani nitafurahi sana, nafikiri moyo wangu utaridhika.
Anyway, nitakutafuta basi, mimi nikishakuwa tayari nitakutafuta.
Nakuomba usipuuzie Mkojani.
Hamna shida. Hamna shida. Asante tu na bwana, niachie mkono. Ah, jamani linanilemburia. Ni Tekenya.
Okay, bye.
Bye bye bye. Bye bye. Ah, I see. Cheki demu lilivyokuwa pisi kali. Huyu ni mkali, ni mzuri yani kuliko hata ili jimama. Jimama lenyewe baya, lina kazi la kunituma tuma makazi tu. Mimi nilikuwa najitumisha tumisha, nilikuwa sina pa kwenda kule mtaani, maisha magumu. Lakini huyu ndo mkamo wangu. Kwanza ili jimama ili kama nikisema Nipeleke mashtaka kwenye mahakama za watoto, huyu mama anaweza hata akafungwa akaonekana alikuwa ananibaka. Ah, bwana mie na mie tayari nishampenda bwana. Oh, wala simkwepeshi kwepeshi aka kadogodogo. Oh, kaka dogodogo aka. Nimemuelewa.
Mume wangu.
Nimemuelewa.
Mume wangu.
Abe, eti abe. Naam.
Ah, njoo bwana.
Hey, Mungu nipe ujasiri wa kuweza kwenda kufanya. Nakuja mke wangu, wa kuweza kwenda kufanya vurugu na kuondoka katika nyumba ya kitumwa.
Ongea na nani pale?
Na simu, eti na simu. Mzwataka.
Amezibeba hizo taka.
Sasa unaona kuna takataka pale. Takataka sasa zimekuja kuchukuliwa juzi. Leo wanapita wengine. Taka zinatoka wapi?
Haya, yani leo miguu jinsi inavyoniuma, nilikuwa natamani uende kanikandekande miguu kidogo tu mume wangu.
Nimechoka, miguu mizito kama tembo, ujiongeze, unashindwa kubandika maji, gesi ipo, ukabandika maji, ukajikanda mwenyewe miguu. Wewe unanichukuliaje mimi wewe? Unaniona miaka nimenyeka, unaniona boya boya. Ng'ombe hunijui. I say, jikande mwenyewe miguu bwana, nimechoka bwana. I say, miguu mizito namna hiyo, una kazi ya kuniambia nikukande miguu. Nachoka. Nimechoka. Sijui unanielewa? Shubaste.
Mapicha picha au kweli? Sio kweli, sielewi. Acha nifuate huko ndani. Mume wangu. Mume wangu, mimi ndo nataka kutoka. Lakini tuna nguo chafu. Yaani tuna nguo chafu nyingi kweli. Si utafua leo. Basi kama umechoka tutafua kesho. Haya, tutakula nini leo? Lakini ukumbuke ahadi yako. Wewe si nilikuuliza mimi, nilikwambia tangu mwanzo kwamba tutafute kijana wa kazi atusaidie, ukanijibu nini?
Hapana, shubaste. Shubaste. Nimekataa kitu gani? Kwani hujui majukumu yangu? Nilichokuwa nakifanya ni wewe kukuangalia ni jinsi gani utajiongeza. Haya ni maisha, mie mwanaume nachoka, umenitumikisha sana. Yaani wewe umejisahau katika maisha yako. Unaniona mie kama punching bag, unaniona mie kama mwehu. Sasa unikome. Utakuvuta pua yako mimi. Lazima uelewe mie ni husband material. Sio una kazi ya kunifukia fukia tu, mara afanye hivi, mara afanye hivi. Sitaki. Iwe mwanzo na mwisho. Nimekuwa kama mwanaume, sio chawa wako, mwanamume aliyekamilika. Sio unapatia, sio sawa. Mwanamume aliyokamilika. Ukinituma tena na kumwagia maji ya moto, nitakupiga mpaka ndugu zako waje wakushangae. Nataka kufukuzwa.
Hata sielewi. Kapatwa na nini? Ana shida gani? Sijui. Tena niondoke zangu. Nataka nimpromoshe bonge la jumba hapa.
Utakuwa unatumia vumbi. Shikia. Kitu moja nataka kukwambia. Unajua kama mtu anamnunulia zawadi, kama unachukua hiyo unamupa, ako na problema. Atachukua tu kama anaipa hapa shaisha hapa mapesha, anakuya unamupa tena inakuwa shafi kabisa, unakuwa tayari ushalipia. Hakuna problema hapa, bako bie.
Basi usijali, kama hapakatai talipia hela.
Mapo njoo mkoita shimo mataji, shida kupeka kule. Bondeni kule pako na mai. Pako na mai kule. Yaani kama nakupangisha shashi ndio maana hata mtu anaenda kupanga kule. Bana mpangisha mtu asubuhi. Jioni kama mvua inanyesha, kama unampigia matele kumwambia kwa chumba yako imejaa maji, ukipiga tunaambiwa namba kwa unaupiga shai hapa hapana kupatikana. Bana hayo tu bana shima shima. Na kweta shemu ambayo nakala mapapa. Pale bana kuna jota la pale mbele pale. Pale anakaa papa monga ndo anapala pale ndo anakaa. Jumba maana naona nyuma yako hapa. Hapa namujiaga papa moya aitwa Asham. Ashman Mutinda ndo na mujia hapa. Siku tatu nabomosha manyumba. Na hapa imekuya hapa mapapa wote watengeneza system moya. Pale kabla kuingia huku ambao nakuya. Ukapita pale kuna kashemo umepenya makuya huku. Kuna kadude kama ametengenezwa hapo kama unapita hapo kama umetoka kushepuka huko. Ah, unashikia maamu anapiga. Yaani kama umetoka kuchepuka shana kuanzia asubuhi hapa mara tatu umetembea na babutu batatu. Humu ndani kama ilikuwa imeingia mbuyeshi. We. Make yeye tu.
Basi usijali, hiki akikikubali Mkojani utamuuzia PDG Mkojani. Lazima nimpromoshe nyumba hapa. Ndio kwa upande wangu mimi sina tatizo na pesa ninayo. Labda kwa upande wake ndio maana nimesema jioni nitakuja naye. Akipaelewa nitakulipa mimi, nitakupa pesa, nataka nimjengee nyumba, wala usiwe na wasiwasi. Mimi na tuondoke zetu. Ushaelewana au vipi?
Ah. Sha. Ah. Bamutu bako na bahati bwana. Bamuko yai bana nuya majumba.
Maputuru yanamujia sijui.
Naomba nikwambie Mkojani, kama nimekukosea basi naomba unisamee. Niwie radhi kama mimi nina makosa juu yako, naomba unisamee nijue moja kwamba nini nimekukosea.
Kwa hiyo wewe ulivyokuwa unajua nitakaa hapa milele amina. Mimi nilikuwa nimejitegesha tu kutafuta maisha, sikuwa na mapenzi na wewe wala nini. Kwanza sikupendi wewe mbaya, sio umeshanielewa. Huna mapenzi ya kweli. Ulikuwa unaniona mie foko lifti, mara unipe miguu nikuoshe, sio nikufulie maguo yako. Nimechoka. Narudi kwetu, kwetu sijaua. Alafu wewe nimepata bunge la demu. Hilo demu ni pisikali, demu mzuri. Makamo yangu, katoto kako bulbul, mbuga imejaa wanyama inavutia watalii. Sio wewe jimama tu eleweki eleweki bwana, nimechoka maisha ya humu ndani wewe. Naondoka naenda kuanza maisha yangu mengine. Huyo demu yuko nyumbani ananisubiria tu. Ana hela, wewe unasubiri. Mwenzako anaendesha magari ya kifahari. Sio wewe una kagari kako hapo, kagari ka ovyo ovyo, kagari akali mafuta, unajiona fahari. Wewe usinitafute, futa namba yangu na nimekudelete. Yaani kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuona kama unanijua. Bye. Nimerudi, nimerudi, wala unije kufumba macho. Manyanyaso, manyanyaso, nimerudi nyumbani.
Wewe vipi?
Safi tu.
Mbona hivi?
Unajua ile kwenye miziki inaimbwagwa ile mwenda tezi marejeo ngamani.
Sio mwenda tezi, ile mwenda tezi na omo. Ila sasa wewe hujaenda tezi na omo. Wewe umeenda na sabuni ya kipande. Afu una nanili, una dodoki, afu bichi.
Ah, kiukweli nimeshindwa bwana. Yule mama ananitesa vibaya mno. Yale sio mapenzi, ule ni utumwa. Mie kule nilikuwa kama niko kwa kina Sayyidi Sultan. Mie mtu wa kuteswa tu. Mara anafanyishwa hili, mara hili. Nenda kule kautaona utanikuta.
Unataka kuniambia nikienda kule sikukuti?
Unikuti kule hata chembe, ukuti hata mchanga wangu nimefagia.
Ulikuwa unachelewa, kuna vitu unatakiwa uvipate haraka haraka, hiki ndio kipindi chako. Lakini wewe umeganda tu pale umekaa, manake tena jinsi limwili lako lilivyokuwa na uko pale unaonekana unatumwa tumwa na hilo limwili wako. Ujue mtu ambaye amekuwa mnene hivi, alafu akiwa anatumwa tumwa vikazi vya kijingajinga afu mnene, wewe ni bonge. Lakini ukiwa una mamlaka yako, bigi.
Si ndio unavyokuwa?
Hasa yule alikuwa anakufanya bonge.
Yaani ukitaka kujua utofauti wa bonge na bigi uende ba. Kama uko una uwezo wa kujilipia bia, wewe ni bigi.
Bonge.
Bigi.
Ukiwa una uwezo wa kujilipia?
Ukiwa una uwezo wa kujilipia, ukiwa unajilipia wewe ni bigi. Ukilipiwa ni bonge.
Bonge.
Sasa yule alikuwa ananiona mie kaa bonge.
Wewe yule alikufanya bonge? Sio alikuwa anakuona, alikuwa anakufanya bonge.
Oh. Nipokee mabegi basi, begi linaniumiza kichwa.
Hilo begi. Hiki chuma hiki.
Nilinunua nani boxer ndogo ikawa imekatika kile kimkanda cha kati. Sasa imekuwa kama gaguro.
Zile katika kinyuzi zinakuja humu. Za kosti.
Chukua na za cost.
Wewe unachanganya watu wewe, maana ili begi lako kama ndo imetokea, sikuombei, hii imetokea bahati mbaya umepata ajali. Wakiangalia labda tuangalie vitu vya marehemu au majeruhi, wanakuta kuna bomba la sindano, labda alikuwa nesi. Wanaangalia tena wanakuta kopo la rangi. Jamaa labda alikuwa mpaka rangi, fundi mwashi. Wanakagua tena humo, wanakuta labda kuna nyundo. Jamaa labda alikuwa fundi seremala, carpenter. Unachanganya watu, ni kiasi kwamba unaweza mtu mwenye roho ndogo unamuua.
Bana nisipoteze muda bwana. Cha kukifanya wewe nipeleke huko kwa huyo Madam Jemima nikamwambia niko tayari, mie ruru bwana, watu wananitaka.
Wewe leo umekula vitu vizuri sana, maana unaongea pointi tupu. Ila sasa kukupeleka mimi itakuwa sio jambo jema, sio vizuri, kwa sababu inavyoonekana yule madam anataka kuongea faragha. Haya ni masuala ya family affair, masuala malavidavi. Mnatakiwa muongee mkiwa watu wawili. Mimi nikiwa pale ukamu itakuwa kama na bana nini, atashinda kuongea. Afu mimi sema indishi, yani michezo ya kubana na Kwa kanyo mna nyota ya punda namna hii.
Kwanza mi niseme asante sana kwa kuitikia wito wangu. Nimefurahi kiukweli. Na pia karibu sana nyumbani kwangu.
Asante. Pia nimefurahi sana kufika katika nyumba yako. For the first time I like it. House.
Na kama unavyojua, kwa mtoto wa kike ni ngumu sana kumfuata mwanaume hivi na kumwambia neno la kupenda.
Ni kweli kabisa kwa tamaduni za Kitanzania. Mwanzani kama ni jambo baya, mimi ya yoyote si ndwele. Nimekusamehe. We talk to him.
Mkojani,
Yes, I'm here. You my tall.
mimi nimekuita hapa nia na madhumuni yangu, jambo langu ni moja tu, kwamba kuhusu rafiki yako Ading'oka.
Ni rafiki yangu wa
Sawa, yani kiukweli Mkojani, niwe tu mwazi, moyo wangu yani ninapomuona tu yule kijana Ading'oka, yani na feel, unajua moyo wangu unamtamani sana, natamani kama awe mume wangu, natamani nimkumbatie hivi, yani natamani nimtamkie, lakini nashindwa. Nikaona nipitie kwako, kupitia wewe nimeona unifikishie hisia zangu. Kiukweli nampenda sana Ading'oka, yani natamani ajae ndani ya moyo wangu.
Usitufananishe kimajina. Yule rafiki yangu ni Ading'oka, mie ni Mkojani bin Darwesh.
Ndio wewe Mkojani, unifikishie salamu zangu kwa Ading'oka, umwambie kwamba Ading'oka namuhitaji awe mume wangu. Kama unavyoona hapa kwangu, na nyumba ya ulisi, na magari, na biashara, na business nyingi sana. Sina hata mwanaume wa kuzisimamia.
I see. Unanivuruga, yani sielewi. Unanivuruga kabisa, sielewi. Nimefika fikaje hapa? Natoka nimefika, sijui tulikuwa tunaongelea nini. Hebu nieleweshe bwana, nieleweshe vizuri.
Unifikishie ujumbe wangu kwa Ading'oka, umwambie kwamba nampenda, namuhitaji, na ukimfikishia ujumbe huo na kuahidi nitakutafutia zawadi.
Haya, nyumbani narudije? Lile mama la watu nilivyolichamba. Chamba mama, chamba chambia huko. Lilivyokuwa bonge maskini ya Mungu. Mpaka limemwaga mchozi. Limelia kama tembo maji. Nafika huku nakutana na mashikoro mageni. Mwenyezi Mungu, umeshindwa kunistiri mja wako. Mji ulivyokuwa mgumu, mpaka watoto wa kiume wanataka kuwazalia mabosi. Haya, nitakuwa mgeni wa nani Dar es Salaam hii? Narudi vipi? Na mwanzaji? Ya Rabbi,
Sasa masuala ya kurudije kwa yule mama mimi yananihusu nini?
niache tena na unikome, ukome ukomae, upate mimba uzae, usinijue, mjaa ruta, mparamia ukuta, ahera upo duniani unauza ufuta. Sijui inasaidia, sijui isaidii.
Hebu naomba uniangalie. Niangalie, hebu niangalie uniambie. Niambie.
Nilikuwa nataka untekenye tu kidogo.
Hivi.
Jamani, hadi na enjoy raha.
Basi mapenzi unayonipa nitakufanyia kitu mpaka utashangaa.
Utamu utamu. Sasa mbona mke wangu bindu kwanza nimeanza ngoja nikupe pina unakaa unatoka jasho.
Jamani, basi basi basi. Kwa unapata tabu hiyo jamani wakati feni ipo eh?
Usichokijua mke wangu mimi analog. Hayo mambo ya feni digitali, hata madereva wanajua kuna manyu na automatic. Mie ni manyu. Na mke wangu mwenzi hapa kila nikikaa namuomba Mungu figo yako ifeli, alafu mie nikutolee figo moja.
Inshallah. Basi mimi nakwambia hivi, na mimi wewe unavyoniona hapa, natamani wewe figo ifeli nikutolee figo nikuwekee wewe mpenzi wangu.
Basi sisi tunataka hapa Tanzania mpaka wananchi watuite Jack na Rose. Tupande meli, meli ipate ajali, tufe pamoja kwenye bahari.
Na nimekuahidi, nimekwambia nitakutekelezea, basi amini kwamba lazima nikufanyie vitu ambavyo nimekuahidi. Nimekuahidi nitakununulia kiwanja, nitakununulia kiwanja. Nyumba nitakujengea. Wasiwasi wako wa nini baby?
Mimi nilikuwa nimejitegesha tu kutafuta maisha, sikuwa na mapenzi na wewe wala nini. Kwanza sikupindi wewe mbaya, sio umeshanielewa. Huna mapenzi ya kweli. Ulikuwa unaniona mie forklift, mara unipe miguu nikuoshe, sio nikufulie maguo yako. Nimechoka. Narudi kwetu, kwetu sijaua. Alafu wewe nimepata bunge la demu. Hilo demu ni pisikali, demu mzuri. Makamo yangu katoto kakubulbul, mbuga imejaa wanyama inavutia watalii. Sio wewe jimama tu eleweki eleweki bwana, nimechoka maisha ya humu ndani wewe.
Wewe unaniumiza. Mkojani, nyamaza. Usilie. Usilie Mkojani, nyamaza baba. Oh, oh, usilale. Usilie, usilale.
Kilichotokea huko nilivyoenda kwa yule Madam Jemima, si alikuwa anasema Mkojani nataka kuonana naye, nataka kuonana naye. Akanambia Mkojani, nakushukuru leo nimepata bahati ya kukuona, lakini nilichokuwa nakuitia mie nampenda sana rafiki yako hadi Ng'oka. Kwa hiyo wewe upeleke ujumbe huu, kamwambia nampenda, nataka kuishi naye, anioe.
Yaani rafiki yako yupi?
Wewe hapo hadi Ng'oka.
Mimi hapa?
Kumbe anakutaka wewe, mie kanitumia kakuadi.
Yule pale nanili we
Kasema mimi namtaka yule mwenzio, huyu ndo rafiki yake wa karibu, nikimfuata mimi ataniona kama mhuni. Kwa hiyo mimi ndo nimetumika kama mjumbe kuja kukuletea taarifa.
nanili yani maje nani? We Madam Jemima yule pale ananitaka mimi.
Anataka kuoe.
Amenipenda mie.
Hading'oka.
Amenipenda mimi. Yani ye
Hading'oka. Hading'oka. Nadhani umepata salamu zangu kutoka kwa rafiki yako eh? Nimeshindwa.
Matango. Nani eti Matango nani? Be
Kwa hiyo uko tayari kuwa na mimi eh? Hmm?
mkatae. We mi nani hadi nipinge?
Kwa hiyo tunaweza tukaenda nyumbani kwangu, sio?
Mpaka la.
Rafiki yangu, katika awamu yako wewe usisahau vile nilivyoviahidi nilivyoshindwa kuvitekeleza, kama vile kupaka rangi na kadhalika.
Au kila kiongozi anakuwa na utawala wake, tusipangiane jinsi ya kutawala.
Alafu usisahau na maswimming pool yale ya samaki.
Inategemea na nitakayokutana nayo huko. Pengine wewe ulikopo unashindwa kutokana na mambo uliyokutana nayo ukufanya makusudi. Siwezi nikajua na mimi nitakayokutana nayo. Kwa hiyo tuvumiliane tu awamu hii. Tuvumiliane. Tunajua tena. Na nguo zangu naenda nazo au utanipitisha duka la nguo?
Ah, kila kitu nitafanya, achana na nguo.
Oya. Nguo zangu pigia deki.
Mkojani, asante.
Staki.
Ana kushukuru mwenzio.
Asante, asante na wewe. Asante.
Alafu nitakuwa nakuja kukutembelea, sitokufanya kama ulivyokuwa unafanya.
Kweli ile sio tabia nzuri. Fanya walau hata kila siku tunakuja kupiga piga story na kubadilishana mawazo.
Sio kila siku, hiyo ngumu. Nitakuwa nakuja kila wiki. Labda Jumapili, kila mwisho wa mwezi. Au kwa mwezi mara moja. Kila baada ya miezi miwili.
Asante Mkojani eh.
Tunaanzia dukani.
Twende bwana.
Duka mpaka
Nani jana mke lenyewe baya. Alafu hapa naomba Mwenyezi Mungu atoke mwanamke mwingine mwenye hela, alafu yule mwanamke anifuate mie, anambia nataka kuongea na rafiki yako, nataka kuongea na rafiki yako. Na mie naenda kumwambia kuna mwanamke kule ana mahela anakutaka, alafu yeye kule naye anatoka anatukana anafanya vurugu. Akifika kwa yule mwanamke, kumbe yule mwanamke awe ananitaka mie. Mungu nisaidie. Jana mke lenyewe baya. Shubate.